Ndio, karibu kwa majina yako mazuri.
Mimi naitwa Huda Ali Amar, napatikana hapa Tanga.
Na naona leo uko hapa, uko kwenye ishu gani?
Hapa tumekuja wanawake kwa ajili ya kutangaza biashara yetu.
Naam, katika tamasha hili ya majukwaa hili ni bidhaa gani ambazo unazo wewe kwa ajili ya kufanya maonesho?
Mimi haswa duka langu ni la mitandio, linapatikana Taifa Road, barabara 14, barabara 13 kwa 14. Haswa na deal na mitandio, lakini pia nazo English Gold, nayo manukato tofauti, vipodozi kama unavyoona hapa, vitu tofauti tofauti.
Walimbwende au ulimbwende kupendeza ni ajira pia. Na unawaambia nini sasa hawa wanawake ambao wanapenda kutumia labda vipodozi, unawaambia nini katika hasa maendeleo ya Tanga?
Inatakiwa mwanamke ajipende, inatakiwa awe up to date kila siku. Kwa hiyo achague pia kipodozi ambacho ni cha uhakika, mtandio ambao ni wa kisasa, ambayo inapatikana kwa duka langu.
Nini utofauti wa vipodozi vyako na vya watu wengine?
Vipodozi hivi vinakuwa ni vya ubora tofauti. Kuna ambao wanauza vya low quality na kuna ambao vya high quality. Kwa hiyo ukitumia high quality haina shida, haileti madhara.
Hizi zina wafaa watu gani labda pengine?
Hizi wanavaa watu wa aina yote, watu wazima, watu ambao ni wasichana, kina mama, yani wa umri tofauti.
Pengine hizi bidhaa unatengeneza mwenyewe ama kuna sehemu unazichukua?
Hizi kuna sehemu nachukua bidhaa ninayotengeza mwenyewe. Hizi ni udi wa kupaka. Hizi huwa natengeza mwenyewe. Hizi zinatumika kupaka mwilini au nyweleni na hazina madhara. Pia kuna vitezo hivi, kuna vitezo vya mkaa, vitezo vya umeme, udi mwingine wa kupaka. Hii ni mkaa kwa ajili ya kuchomea, kitezo ambacho si cha umeme, mkaa unawasha. Kuna lipstick ambazo ni high quality, poda na vitu vingi hapa. Na perfume zangu hizi ni ambazo ukipaka haitoki haraka, inakaa muda mrefu sana, mpaka unafua unaisikia harufu. Kama hizi ni 10,000 na peki pia za 5,000 na kuna mpaka za 3,000. Yaani watu wenye hali ya chini, wenye hali ya juu, wote ninakuwa ninawafikiria. Ni ubora huo huo, ni ujazo tu tofauti.